Kwa jina naitwa Rosemary Bonaventura Mwagama. Natokea hapa Sinde, kata ya Sinde, mtaa wa Ilolokati kwa mwenyekiti Ngambi. Mnamo tarehe 9 mwezi wa kwanza nilipelekwa mkoani nikajifungua saa 9 usiku, saa 7 usiku. Nikajifungua kwa upasuaji. Nilivyofanya upasuaji wakanionyesha yule mtoto kwa mtoto wako umejifungua na matatizo. Kweli wakanionyesha, wakasema usishtuke sana, huu ni ugonjwa utatibika, usije ukashindwa kupona mshono. Huyu atapelekwa rufaa, we unabaki hapa. Kweli mimi nikabaki pale mkoani kwa kujitazamia kile kidonda. Mtoto akapelekwa na ambulance na baba mtu rufaa. Nikakaa mimi pale siku 3, ile ya 4 nikapelekwa na mimi kumfuata mtoto rufaa. Kwa hiyo pale nimekaa kama vile wiki 3. Nimekaa wiki 3, lakini hatima yake baadaye nikaambiwa sisi hapa ili tatizo hatuliwezi kumfanyia upasuaji, sisi hapa hatuna mashine. Hapa atatibiwa mpaka Muhimbili. Atatibiwa mpaka Muhimbili. Kwa hiyo nitakuwa ujiandae kwenda Muhimbili, tukuandikie ndani ya siku 2 tukuandikie barua ndipo uende Muhimbili. Siku hiyo sikuandikiwa barua, wakasema mkurugenzi wa kusaini hayupo. Kwa hiyo nikakaa siku ya ngapi ndo nikaandikiwa barua tarehe 22, 23 nikawa naruhusiwa. Ndo kufika hapa nikaa kama siku 3 homa na mimi ya ufyele. Pigwa na homa kama wiki moja hivi nikapona. Basi ndo nikaanza kufanya michakato kwenda kuanza kufuatilia barua kwa mwenyekiti, kwa mtendaji mpaka kwa mkuu wa wilaya. Nilipofika kule kidogo nilipata usumbufu kwa sababu nilikuwa napishana naye. Ndio hivyo tarehe 9 nikafanikiwa kupata barua. Nikaanza kwenda, nikaenda kwa mkurugenzi, lakini kule sikufanikiwa kupata chochote. Nikaanza kuingia madukani, maofisini mbalimbali kuomba msaada. Akajitokeza kijana mmoja akasema naomba nikufanyie 1 2 3 nikurekodi na kusaidia kwa njia kama hiyo, wakutambue Watanzania, watambue tatizo lako, watakusaidia kwa njia 1 2 3. Nikasema nashukuru baba. Kweli akanirekodi, akaniposti kwenye mitandao.
Huyu mtoto wako wangapi?
Ni mtoto wangu wa 4.
Okay. Hakuna historia ya matatizo ya watoto wako unaojifungua?
Hapana, sina.
Okay.
Hata kwenye familia kwa kweli hilo tatizo wote pande zote mbili hamna.
Okay. Wewe mwenyewe una umri gani?
Ndio. Mimi na miaka 38.
Okay. Watoto wote unajifungua kwa njia ya kawaida?
Huyu wa kwanza nijifungua kwa njia ya kawaida kwa sababu nimekaa ni muda mrefu bila kubeba mimba. Huyu wa pili nikaja nikafanyia upasuaji kwa sababu amepishana sana. Wa pili kwa upasuaji, wa tatu kwa upasuaji, na huyu sasa ni wa 4 kwa upasuaji. Na maana ni watatu nimefanyia upasuaji, ni mmoja huyu wa kwanza ndo nijifungua salama. Mimi kwa kweli kwa kule ni mgeni, na nisiseme uongo ni dhambi.
Mm.
Mungu apende. Kule mimi ni mgeni na sijawahi fika. Na sina ndugu.
Mm.
Sina ndugu yoyote, na ndio maana nimevuta kwanza subira.
Mm.
Nijue kwanza unavyoenda ugeni nitakuwa mtu ujipange, uende hata na chochote. Ndio maana ikabidi niombe mchango kidogo kwa Watanzania, chochote ninavyoenda kule, hata kama nitafikia ni hospitalini basi nipate hata hela ya nini ya kula.
Sisi tutafanya kusafiri na angalau namna unavyoweza kuishi.
Ndiyo. Be.
Sawa, namna utakavyoishi kule, mbunge amesema atafanya.
Ndiyo, nashukuru.
Kwa hiyo
Nashukuru.
nitakukabidhi hiyo fedha ya matumizi kama itakuwa ni ya wiki, na kama ikitokea kwenye hiyo wiki bado utakuwa labda hajafanyiwa upasuaji, maana yake tutaendelea kuwasiliana, lakini maana yake mbunge atafanya matumizi hayo angalau ya siku 5 mpaka wiki.
Nashukuru. Nashukuru. Sawa. Sawa, nashukuru.
Ehe, ili zile siku utakazokaa kama utakuwa umepata huduma, maana yake utakuwa sasa unarudi. Kama itakuwa bado, maana yake tutawasiliana tena, lakini tunaamini watakufanyia haraka sana, kwa sababu taarifa imeshatangulia kwamba ukifika tu wakusaidie.
Ndiyo. Nashukuru, asante. Ni kweli. Na kwa kweli nashukuru Mungu aliyenitetea kwanza mimi kwa uponyaji. Kwanza mimi nimepona, niko vizuri, namshukuru Mungu. Na nawashukuru watu wa Mungu ambao wameendelea kunipigania na kunitetea kwa michango yao. Namshukuru hata mheshimiwa wangu, mbunge wangu wa jimbo la Mbeya, Mheshimiwa Sugu, alivyolipokea na kunipigania mpaka nafika mahala naelekea Muhimbili hivi sasa. Nawashukuru watu wa Mungu kwa upendo wenu.
Nasema asante, nasema asante sana. Uwezo wa kuwalipa mimi sina. Mungu mwenyewe ndiye atakayewalipa, sio mimi tena. Nashukuruni sana. Sina mengi sana ya kusema.
Ule eti mama, umefanya unaondoka, umefika na kwa mama.
Nashukuru kwa sababu mimi ndio niliyepata taarifa za huyu dada yetu.
Okay.
Nilivyozipata tuko kwenye grupu moja la wanasimba.
Tufanye wastani wa matumizi ya wiki, si ndio?
Kwa hiyo nilivyokuwa napitia comment za watu, clip, ndio nikaikuta ya huyu dada.
Kama utakuwa tatizo huwa tunasema kama utakuwa hospitali alhamdulillah, maana itakuwa ni hela ya kula, si ndio?
Nilivyoiona, kwa sababu namba ya mbunge nilikuwa nayo, nikaona isiwe shida kusema kwamba tuanze kuongea wenyewe mle ndani tumshirikishe na mheshimiwa.
Kwa hiyo tutakupa na hela ya kutumia hospitali, tutakupa 100,000 kwanza.
Bahati nzuri nilivyompa taarifa usiku wa kuamkia jana, alivyoiona ile clip akaanza kufanyia kazi siku hiyo hiyo, na jana akanipa kazi ya kuja kufuatilia mpaka anapoishi huyu dada.
Kwa hiyo tutakupa shilingi 100,000 utaenda. Kama ndani ya hizo siku utakuwa umeshapata huduma na huna nauli, utasema haijabaki, kwa sababu unaweza ukafika wakakufanyia siku hiyo wakasema kesho rudi.
Nilivyompata usiku akanipigia simu kwamba inatakiwa leo aondoke aende Dar es Salaam kwa ajili ya matibabu ya mtoto.
Kwa majina naitwa Alfani Mkondia. Mimi ni dereva. Hata anavyokuja huku sikujua anakuja kwa lipi, lakini kwa kile ambacho nimekutana nacho kweli nimesikitika sana kwa kilichomtokea dada yetu, lakini pia mimi nimwombee tu kwa Mungu kwamba nafasi hii aliyochukua mheshimiwa kumsaidia huyu mtu, kwa kweli mimi kama mimi sina la kusema juu ya hili. Nimwombee tu kwa Mungu, Mungu amsaidie.
Majina yangu naitwa Gideon Siame, ni katibu wa mbunge wa Mbeya mjini. Taarifa hizi mimi nimeziona jana kwenye mitandao, na kwa bahati nzuri nilipoziona nikapata uchungu sana na hisia sana. Lakini kawaida mimi kila jioni huwa nawasiliana na mheshimiwa mbunge. Jana kabla hatujawasiliana akawa amenipigia akanielezea kwamba kuna video 1 2 3, kuna mtoto ana uvimbe anatoka Sinde, umeiona? Nikamwambia nimeiona. Akasema sawa, na wananchi wengine wamenitumia kutoka hapo Sinde. Si unajua hata diwani hapo hatuna? Nikamwambia ndio. Akasema na kuunganisha na mtu ambaye atakupeleka ufike pale uonane na hiyo familia, uone tatizo likoje, historia ya hiyo shida na tuone tunafanyaje. Kweli akanitumia namba, nikawa nimempigia ndugu yangu hapa. Sikuwahi kumfahamu, tumefahamiana leo tulivyokutana. Tulikubaliana tukutane saa 4, tumekutana, tukachukua bodaboda ndo tukawa tunakuja hapa. Kama alivyoongea mama, yeye ndo anajua historia kama alivyoielezea. Kwa hiyo amenituma nije niangalie tatizo na tuone namna gani tunamsaidia. Tumeshajua nini kinahitajika. Tuwashukuru hata hospitali ya rufaa kwa namna walivyomshughulikia mpaka hapa alipofikia, na wamempa na rufaa ya kwenda Muhimbili. Kwa hiyo ilikuwa kwa upande wa serikali, hospitali ya rufaa wameshatimiza wajibu wao, ilikuwa ni upande wa jamii. Na upande wa jamii ndio sisi wenyewe, akiwemo na mheshimiwa mbunge. Ametimiza wajibu wake wa kumsaidia mama hapa na mtoto, ile rufaa waliopata waweze kufika Muhimbili kupata matibabu.